Kutoka hapa jijini Arusha, Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Baada ya kuporomoka kwa zao la mahindi, wakulima wilayani Nyasa mkoani Ruvuma wametakiwa kulifanyia zao hilo la miti kuwa zao mbadala la biashara kwa kuwa lina faida kubwa kiuchumi na kimazingira. Kutoka Nyasa mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Joseph Mwambija na taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Nyasa Bi Isabela Chilumba wakati akikagua shamba la miti la Mpepo linalohudumiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na pia kukagua miradi iliyosaidiwa na TFS.
Tuchukue hiki kitu tuwabadilishe watu wetu. Faida za hizi zitatoa matokeo makubwa sana. Niseme wananchi, mkiwa mnaongea nao kwenye mikutano na nini, waache mawazo ya hapa hapa, nitalima mahindi, nitavuna mwakani, nitakosa soko, nitafanya nini? Atakuja DC, atakuja nani, nitamwambia hamna bei, hamna nini. Wale watu wa Njombe na Iringa na Mafinga na kadhalika, bei ikishuka ya mahindi hahangaiki, anavuna msitu, mahindi yake anafunga vizuri, anahifadhi kwenye dawa.
Meneja wa shamba la miti la Mpepo Bwana Festo Chaula anasema kuwa shamba hilo lina ukubwa wa hekta 2017 na tayari wameshapanda miti katika hekta 200 za shamba hilo, na pia wametoa ajira kwa wananchi wa kijiji cha Mpepo wanaozunguka shamba hilo katika bustani ya miti ya TFS.
Shamba hili limeanzishwa Mpepo kutokana na moyo wa uzalendo wa wananchi wa kata ya Mpepo, hususan vijiji vya Mtetema, Kihulunga na Lunyere, kutoa sehemu ya ardhi yao ili ikiwa ni kuunga mkono mambo muhimu yanayoleta maendeleo katika taifa letu. Kuanzishwa kwa mashamba ya miti ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera ya taifa ya misitu ya mwaka 1998 ambayo inasisitiza upatikanaji endelevu wa mazao na huduma za misitu nchini kwa kuwa
Nimeanza kutumikia kitalu hiki toka tarehe 1 mwezi wa 6. Najisikia vizuri kuhusu kitalu hiki. Kinanipa maendeleo mengi. Nimeandaa mashamba ya kulima mahindi. Pia nimenunua mbolea kwa ajili ya kutilia kwenye kahawa mwezi wa 12 na mambo mengine mengi makubwa ninayofanya katika nyumba yangu. Pia najiandaa kujenga kuhusu kitalu hiki.
Wakala wa Huduma za Misitu kupitia shamba hilo imekuwa ikisaidia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara, kusaidia madawati katika shule za msingi, miradi ya maji na pia kusaidia mifuko ya saruji katika shule ya msingi Kiurunga wilayani Nyasa. Ripoti kutoka Mpepo wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametembelea na kumpa pole Waziri wa Maliasili na Utalii Dr.